Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is passive voice tense number 3, right? Present perfect tense, wakati uliopo mtimilifu, right? Tupo katika mwendelezo wa topic yetu ya passive voice, right? Passive voice tense number 3, tense yetu namba 3, present perfect tense, wakati uliopo mtimilifu, right? Present perfect tense huwa inaleta maana nimefanya kitu fulani, nimefanya kitu fulani katika hali ya active, lakini katika passive voice itakuwa inaleta maana nimefanyiwa kitu fulani, right? Kwa kawaida huwa tunaanza na mfumo wa tense katika hali ya active ili kuelewa katika somo letu la passive voice. So mfumo wa present perfect tense katika hali ya active voice huwa tunatengeneza jinsi ya kusema nime, huwa inaleta maana jinsi ya kusema nimefanya kitu fulani. Huwa tunakutengeneza kwa kuanza personal pronoun or noun, then have or has, then tunachukua kitendo katika past participle verb. I, you, they, we use without have. He, she and it, we use without has, and then tunachukua kitendo katika past participle verb. So I have gone, nimeenda. We have taken, tumechukua. They have done, wamefanya. They have cooked, wamepika. So huo ni mfumo wa maelezo jinsi ya kusema nime katika active voice. So katika question yake, mfumo wa maswali, huwa tunaanza na have or has. I, you, they, we start without have. He, she and it, we start without has, then tunachukua kitendo katika past participle verb. If you cooked, je umepika. Have you gone, je umeenda. Have you already joined a course, je umeshajiunga na kozi yetu. So hivyo ndivyo mfumo wa present perfect tense huu katika hali ya active voice. Ni mfumo katika hali ya active voice. So now this one is passive voice, kauli tendewa, right? Present perfect tense inaleta maana jinsi ya kusema nimefanya kitu fulani, na mfumo wake kama tulivyotoka kuangalia huwa unatengenezwa kama unavyoonekana. So passive voice katika present perfect tense huwa inaleta maana nimefanyiwa kitu fulani, kama ni kitu kimefanya kitu fulani, kama ni mtu amefanyiwa kitu fulani, nimeambiwa, wamechukuliwa, wamehamishwa, vimerekebishwa. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nimeambiwa, wamesikilizwa, wamehamishwa, use this way. Always we start with the personal pronouns, lakini zingatia kwamba huyo wa kwanza ni mtendewaji. Katika active ni mtendaji anaanza, right? Huyu anaanza ni mtendewaji. Kwa hiyo kuwa makini katika kutumia kwako katika utengenezaji sentensi zako. Huyu anaanza ni yule ambaye anafanyiwa kitendo, right? So I, you, they, we use without have. He, she and it, we use without has, right? And then we take a word been. Mfumo wa present perfect tense katika active voice na passive voice unafanana kila kitu isipokuwa katika sehemu moja ambayo ni word been. Ukiongeza been inakuwa ina maana umefanyiwa kitu fulani au amefanyiwa kitu fulani. So baada ya word been tunachukua kitendo kama kawaida, kama katika mfumo wa active voice tunachukua kitendo katika past participle verb, right? So we say I have been taken, nimechukuliwa. We have been taught, tumefundishwa, right? They have been transferred, wamehamishwa, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nimefanyiwa kitu fulani au kimefanywa kitu fulani, kimefanyiwa kitu fulani katika mfumo wa maelezo. So now this one is question form, mfumo wa swali. So kama unataka kuuliza swali jinsi ya kusema je, wamehamishwa, je, amesajiliwa, je, ameajiriwa, use it this way. I, you and they, we start with the have. He, she and it, we start with the has, and then we take a word been. After word been, we take a verb from past participle verb. Mfumo wa present perfect tense katika hali ya active na passive voice unafanana, isipokuwa huwa tunaongeza word been baada have, right? And then tunachukua kitendo katika past participle verb. Mifumo inafanana isipokuwa tu kuna kitu kidogo sana kinachotofautisha. So kitu cha kuzingatia kama unataka kusema kimefanyiwa kitu fulani, basi utaongeza word been pale baada have or has, right? So now let's look at examples. Number one, small scale traders have been relocated to main Kariakoo market, right? Small scale traders ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Wafanyabiashara wadogo wadogo have been relocated. Relocated ni kuhamishiwa, kuhamishiwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuhamishiwa. Kuna kuhamishwa, transfer, hamisha, transferred, transferred, transferring, kuhamisha, right?
Relocated, kuhamishiwa, right? So small scale traders have been relocated to main Kariakoo market. Wafanyabiashara wadogo wamehamishiwa kwenye soko kuu la Kariakoo, right? Have they been relocated to another brand new market, right? We're talking about small scale traders. Now we use personal pronouns, right? Have they been relocated to another brand new market? Je, wamehamishiwa? Je, wamehamishiwa kwenye soko lingine jipya? New and brand new are synonym, mean maana moja. So new mpya, brand new mpya. So unaweza kutumia brand new ikawa uko safi, right? Je, wamehamishiwa kwenye soko lingine jipya, right? Yes, they've, ndio wamehamishiwa kwenye soko lingine jipya. No, they haven't. Hapana, hawajahamishiwa kwenye soko lingine jipya. So majibu tunajibu kama kawaida, kama vile katika mfumo wa active voice, right? Tense katika active voice majibu yake kitu tushafahamu, tumeangalia na majibu yake tunajibiwa kwa mfumo kama ulivyokuwa katika active voice. So number 2, 4 employees have been suspended from work or duty, right? Wafanyikazi wanne wamesimamishwa kazi. You can use from work or duty. Duty and work ni majukumu, duty ni majukumu, majukumu yenyewe ni hayo ya kazi, or work inaweza kutumia work or duty nayo ikawa sawa. So wafanyikazi wanne wamesimamishwa kazi. The question, have they been suspended? Je, wamesimamishwa from duty or from work? Yes, they've, ndio wamesimamishwa. No, they haven't. Hapana, hawajasimamishwa. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. You practice, you know how to speak and write. So tukutane katika somo lijalo. The next lesson will be negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha, jinsi ya kusema sijafanyiwa kitu fulani, sijahamishwa, hawajahamishwa, hakijaandaliwa. Don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.